Mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP amewasilisha kusudio la kukata rufaa kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo Dar es Salaam dhidi ya mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Dr. Wilbrod Slaa. Uamuzi wa Mahakama Kuu jana ulielekeza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kushughulikia suala la dhamana ya mwanasiasa huyo mkongwe nchini na kutoa uamuzi wa pingamizi la uhalali wa kesi ya jinai inayomkabili mahakamani hapo kwa haraka. Kufuatia uamuzi huo, DPP amewasilisha notisi ya kukata rufaa jana Januari 30, 2025 katika mahakama ya rufaa. Hayo yamefahamika leo Ijumaa Januari 31, 2025 katika mahakama ya Kisutu baada ya pande mbili za kesi hiyo kuitwa kwa ajili ya kusikiliza maelekezo ya mahakama. Wakili wa serikali mwandamizi John Mrema ameieleza mahakama ya Kisutu ya kuwa, Mheshimiwa Hakimu, kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, kesi hii ilipangwa kusikilizwa Februari 6, 2025 katika mahakama hii, lakini leo ni Januari 31, 2025. Tumeitikia wito kwa sababu na sisi tumeitwa na mahakama yako kwa ajili ya kusikiliza maelekezo yako, hivyo tupo tayari kusikiliza, amesema wakili Mrema mbele ya hakimu mkuu mkazi mkuu Beda Nyaki. Ametoa taarifa pia kwamba upande wa jamhuri umekwisha wasilisha notisi ya kukata rufaa mahakama ya rufaa. Amedai kutokana na kuwasilisha notisi hiyo, wanaomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu isitoe uamuzi wowote katika kesi ya msingi mpaka rufaa iliyowasilishwa mahakama ya rufaa itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Maelezo ya Mrema yamepingwa na mawakili wanne wanaomtetea Dr. Wilbrod Slaa wakiongozwa na Hekima Mwasipu na Peter Madeleka. Mwasipu amesema wameitwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa pingamizi la dhamana na wapo tayari kusikiliza. Pia amehoji sababu ya mshtakiwa kutofikishwa mahakamani hapo, hoja ambayo ilijibiwa na upande wa mashtaka ya kuwa mahabusu wote hawakuletwa kutokana na changamoto ya usafiri wa gari la magereza. Kutokana na hali hiyo, Hakimu Beda ameahirisha kwa muda wa saa 2 kesi hiyo ili aweze kupitia baadhi ya sheria kabla ya kutoa uamuzi wa kuendelea na kesi au kutoendelea. Januari 30, 2025, Mahakama Kuu ilielekeza mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam kushughulikia suala la dhamana ya mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Wilbrod Slaa na kutoa uamuzi wa pingamizi la uhalali wa kesi ya jinai inayomkabili mahakamani hapo kwa haraka. Mbali na maelekezo hayo kwa mahakama ya Kisutu, lakini pia sakata la dhamana ya mwanasiasa huyo, Mahakama Kuu ilitoa maelekezo maalumu kwa mahakama zote za chini namna ya kushughulikia suala la dhamana ya washtakiwa wa kesi za jinai. Katika maelezo hayo imezitaka mahakama hizo za chini yake kuweka kipaumbele cha kwanza kabisa kushughulikia dhamana kuliko masuala yoyote yanayohusiana na kesi hizo, huku ikisisitiza kuwa swala la dhamana linapaswa kushughulikiwa siku ya kwanza kabisa mshtakiwa anaposomewa mashtaka. Dr. Slaa alifungua mashauri hayo kutokana na mwenendo wa kesi ya jinai inayomkabili katika mahakama ya Kisutu, akiomba mahakama kuu iitishe na kupitia mwenendo wa sheria ndogo iliyofunguliwa na Jamhuri kupinga dhamana yake na wa kesi ya msingi kujiridhisha na usahihi na uhalali wake. Mashauri hayo yote yalisikilizwa na Jaji Kilekiano moja Alhamis na lingine Ijumaa iliyopita. Dr. Slaa anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza